Lakini niwashukuru sana kwa namba kubwa ambayo mmekuja leo kwenye mkutano huu ambao tumewaita hapa makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini la pili, tuwakaribishe sasa Watanzania wote kwa ujumla, wanachama na mashabiki wetu wa klabu yetu Young Africans ambao wanatufuatilia mubashara sasa hivi kupitia Azam TV, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka mubashara kwa wakati huu. Nichukue fursa hii kabla ya kuwajulisha lengo ambalo limefanya tuwaite leo hapa asubuhi, nianze kwa kutambulisha meza kuu ambayo niko nayo hapa mbele, na kwa kuanza nianzie upande wangu wa kulia kwa kumtambulisha dada yetu anayefahamika kwa jina la Faith Bugu, ambaye huyu ni mkuu wa GSM Foundation. Lakini kushoto kwangu hapa ninaye dada mwingine anaitwa Matilda. Huyu ni meneja wa mradi wa Yanga Soccer School. Ile project yetu ya Yanga Soccer School, huyu ndio meneja wake anayesimamia. Na mwisho ninaye mkurugenzi wa ufundi wa klabu yetu Young Africans, mtaalamu wetu Paul Matthew kutoka Afrika Kusini. Mko naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo ya kimpira. Lengo kubwa ambalo limetufanya uongozi wa klabu Young Africans sambamba na watu ambao nimewatambulisha hapa kwenye meza kuu, ndugu zangu, naamini wote mnakumbuka miezi michache iliyopita nyuma huko tulikuja hapa kutambulisha kwenu mradi ambao sisi viongozi tunaamini ni mradi ambao umeshikilia future ya mpira wa Tanzania, mradi unaofahamika kwa jina la Yanga Soccer School. Tukawatangazia mradi ule, namna ambavyo watoto wanaweza kunufaika kwa kuja kujiunga na Yanga Soccer School na kuwa karibu zaidi kuzifikia ndoto zao. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wazazi na walezi wote ambao walitusikia kupitia vyombo vyenu vya habari na wakaleta watoto wao kwenye project hii ya Yanga Soccer School. Watoto wale katika miezi hii michache ambao wamekuja kukaa na wataalam kwenye viwanja vya Muhimbili pale, kama hautampata Messi basi kuna uneima kidogo umeshaanza kuonekana. Tumeshaanza kupika vijana ambao wameanza kuona matunda ya kufanya kazi au kufundishwa na wataalamu wa mpira. Nyinyi waandishi mnapata nafasi ya kuja Muhimbili pale, mtakuwa mashuhuda wa hili. Vijana wanapiga boli, wanafundishwa mpira sahihi. Kwa hiyo niwapongeze sana wazazi na walezi wote ambao walileta vijana wao mwanzoni kabisa wakati tumetangaza mradi huu. Na naamini kama nilivyosema matunda wameshaanza kuyaona. Sasa mradi huu unakuwa na phase mbalimbali kama tulivyotambulisha siku ya kwanza. Phase ya kwanza ni phase ambayo wazazi walileta watoto wao hapa, wakaweza kujisajili, wakalipa ada na wakaanza kupata mafunzo hayo ya mpira. Na leo tunakuja kuwatambulishia kitu kingine ambacho kipo ndani ya mradi huu huu wa Yanga Soccer School. Na kitu hicho ni safari ya soka na GSM Foundation. Safari ya soka na GSM Foundation. Kwa nini safari ya soka? Kwa nini GSM Foundation? Kwanza, Yanga Soccer School inadili na safari ya mtoto kwenye karia yake ya mpira. Ndio kazi kubwa ya Yanga Soccer School, kuifanya safari ya kijana wa Kitanzania kuwa safari sahihi kwenye karia yake ya football. Alafu sasa wameongezeka GSM Foundation, dada yetu Faith Bugu yuko hapa, ambao wao sasa kama wadau wakubwa wa maendeleo kwanza ya taasisi hii ya football, lakini pia wanagusa maisha ya vijana wa Kitanzania.
Na wao wamejoin kwenye project hii sasa kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka nguvu yao ili safari ya kijana wa Kitanzania kwenye football iwe safari sahihi na kijana awe kwenye uangalizi sahihi. Ndio maana GSM Foundation wamekuja na sasa wanataka kumchukua kijana wa Kitanzania wampitishe kwenye hii safari ya soka chini ya Yanga Soccer School akiwa kwenye uangalizi sahihi. Nini tunamaanisha hapa? Sitaki kuchimba sana ndani kwa sababu wenyewe wako hapa watakuja kuzungumza, lakini nipende kuwatangazia vijana wa Kitanzania fursa hii kubwa ambayo imejitokeza kupitia kwa wenzetu wa GSM Foundation ambao wao sasa wamekuja kudhamini baadhi ya vijana ambao watakuja kutaja idadi hapa, pata nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya kuja kujiunga na Yanga Soccer School, na hao vijana wakawa na project maalum ya kufikia ndoto za karia zao za mpira. Baada ya siku kutangaza hapa, akaibuka maneno mengi hapa. Oh, sasa vijana wana vipaji, kibunda hamna. Nakumbuka eh? Tena maiki niweke hapa chini. Vijana wengi wa Kitanzania wana talent, lakini sasa wanakosa hela, wazazi wanakosa hela ya kuwaleta kujifunza na Yanga Soccer School. GSM Foundation imesikia hicho kilio, imekuwa taasisi ya kwanza ambayo imesikia pia hicho kilio cha Watanzania na inataka iweke nguvu yake kuhakikisha inawasaidia vijana wa Kitanzania kwenye safari yao ya soka kupitia Yanga Soccer School, mambo yao yaende sawa sawa. Kwa kama una talent, yaani wewe boli unalijua vizuri na ulikuwa unapata changamoto jinsi gani ya kujiunga na Soccer School kifedha, kwamba huko nyumbani kipaji kikubwa, lakini ukimcheki mama, ukimcheki mzee au ukimcheki mlezi wako pale, huoni kama wana nguvu ya kiuchumi kuhakikisha wewe unakuja kujiunga na Yanga Soccer School. GSM Foundation wamesikia kilio chako na wanakuja kusimama na wewe kukusaidia kufikia ndoto zako za kimpira. Nimekwambia watueleza hapa mradi mzima na idadi ya vijana ambao watawadhamini kwenye project hii ya safari ya soka na GSM Foundation. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha hakuna talent ya kijana wa Kitanzania ikashindwa kuja kupitia hapa Yanga Soccer School na kupata maarifa sahihi ya kimpira kuendea kwenye safari yake ya soka. Sasa ambacho tumekiandaa sisi kama uongozi wa Young Africans na msimamizi wetu hapa wa mradi huu wa Soccer School pamoja na mkurugenzi wetu wa ufundi hapa, tunataka tuendeshe scout maalum ya kuidentify talent ambazo zitakuwa chini ya ufadhili wa GSM Foundation katika kipindi ambacho watakuja kutangazia hapa. Tunataka tuendeshe sasa hiyo football scouting ya kupata hao vijana ambao kweli walikuwa na talent lakini walikuwa hawako vizuri financially kuja kujiunga na Yanga Soccer School. Scout hii itafanyika siku ya tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Kwa juma ngapi? Jumapili inshallah. Siku ya Jumapili panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ambayo itakuwa ndo tarehe 8 ndio itafanyika scout hii. Na viwanja ni pale Gymkhana. Wazazi, watoto ambao wanajua mpira, mnisikilize vizuri kipande hiki. Tumeandaa skauti maalum ambao vijana watakuja, tunalo jopo la wataalamu watakwenda kupima vijana, na idadi ambayo GSM Foundation inataka kuwafadhili hao vijana itachukuliwa na kuja kuingia kwenye mradi huu. Zoezi hilo linafanyika siku ya tarehe 8 Jumapili, panapojaliwa Mwenyezi Mungu. Lakini ili uweze kufika kwenye hilo zoezi siku ya Jumapili, hatuwezi kuchukua vijana wote wa nchi nzima wakaja pale Gymkhana. Kwanza hapatoshi. Zipo taratibu za kupitia. Na taratibu namba 1 ni kujisajili. Lazima ufanye registration. Na hiyo registration inaanza kufanyika leo mpaka siku ya tarehe 6. Yaani tuna siku 4 za kukusajili, siku 4 kutoka tarehe 3 leo mpaka tarehe 6 inshallah. Utakuja hapa makao makuu ya klabu siku 4 hizi, utakuja hapa makao makuu ya klabu kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Utakuja hapa kwa ajili ya kujisajili. Swali la pili unaweza kujiuliza, sasa tunakuja vijana wote, maana kuna watu wana miaka 30 bado ni vijana. Ndio bwana? Sasa sisi project hii inataka deal na vijana ambao tunaanza nao kwenye safari. Umri wangu tena huu ushakuwa umri wa majukumu, sio umri tena wa kupitia kwenye hizo process. Kwa vijana ambao tunawaona na tunawatarget kwenye mradi huu ni vijana wa umri kuanzia miaka 15 mpaka 17. Miaka 15 mpaka 17 ndio vijana ambao tumefungua mlango huu wa fursa kuja kujisajili na kwenda kwenye hii scouting siku ya Jumapili, wakaonyeshe talenti zao. Wataalamu wapo watakaochagua, alafu GSM Foundation anaweka mzigo. Yaani wewe njoo na kipaji chako tu, wataalamu wapo, hela ipo ya kuhakikisha wewe safari yako ya soka inafikia kilele. Nimesema ni siku 4 hapa makao makuu ya klabu. Tutaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kijana ni miaka 15 mpaka 17. 17 na miezi 2, 17 na miezi 3, 17 na miezi 6, 18 na mwezi mmoja baki nyumbani. Baki amchelee kujizima data. Na unapokuja kwenye usajili kuna vigezo vyake. Si hata kuchukua tu watu hapa ili mradi tu tumechukua, alafu dhamira yenyewe kwenye safari hii tukashindwa kuipata. Kwa cha kwanza unapokuja hapa, beba tafadhali, beba kopi ya cheti chako cha kuzaliwa. Tafadhali, hii ni muhimu wadogo zangu. Beba kopi ya cheti chako cha kuzaliwa kuanzia leo mpaka tarehe 6, muda wote saa 3 mpaka saa 12, wewe njoo. Njoo hapa, mimi naitwa Mfaume nani, cheti changu hiki hapa. Umri tunakagua huko sahihi. Lakini namba 2, tunaamini kijana wa miaka 15 mpaka 17, kwa mujibu wa sheria tulizokuwa nazo, huyu bado mtoto, yupo chini ya uangalizi. Ndio, yupo chini ya uangalizi aidha mzazi au mlezi. Kwa tafadhali, kama utakuja na mzazi na mlezi wako sawa, kishindwa kuja naye, njoo na barua iliyo nini, mzazi aliyotoa ridhaa, wewe uje ujisajili hapa. Kitu cha pili, cha kwanza cheti cha kuzaliwa kopi yako uje nayo. Cha pili ni barua ya ridhaa ya mzazi au mlezi, uibebe pia. Akikuleta alhamdulillah, na utakuwa mzazi mlezi, mwanao ana kipaji, GSM wanakulipia na utaki kumleta, utakuwa mzazi kweli hapo? Kweli mtoto wako ana kipaji na unamuona nyumbani anafanya jitihada, fursa imekuja, GSM Foundation wapo mbele kuhakikisha wanamsupport mtoto wako, wataalamu wapo, fursa imepatikana. Wewe kumleta tu hapa Jangwani kujisajili ikawa ngumu. Barua tu basi, labda una shida, unaumwa, kumwandikia tu barua kwamba nimeridhia mwanangu Mfaume akasajiliwe hapa. Ni kitu cha pili. Kwanza cheti, kopi ya cheti cha kuzaliwa. Cha pili ni barua ya ridhaa ya mzazi au mlezi. Cha tatu, njoo na barua itakayokuidhinisha eneo unalokaa, yaani barua ya mjumbe au serikali za mtaa inayokutambulisha wewe ni kijana wake. Si akatokea mazingzongwa. Njoo na utambulisho pia wa eneo. Sisi kama club tujiridhishe, huyu kijana ametoka Mabwepande, baba yake ni huyu, kampa ridhaa na cheti chake ni hichi, unakula usajili hapa. Huyu kijana ametoka Buza, sio una talent huko Buza, talent zipo kweli Buza, sawa. Kama Buza kweli talent zipo pia, njooni.
Na barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mimi natoka Buza kwa Lulenge, Buza kanisani, Buza sijui wapi, njoo nayo. Bwana, nimeidhinishwa na mjumbe na serikali za mtaa, barua yangu hii hapa. Baba yangu huyu hapa kanileta, au anaumwa, barua yake hii hapa. Cheti changu cha kuzaliwa kopi yake hii hapa. Hakuna mizengwe, unakula usajili. Unaingia kwenye kundi ambalo utakwenda pale Gymkhana siku ya tarehe 8 kwa ajili ya scouting. Tutakuwa na wataalamu pale kwa ajili ya kuhakikisha talent uliyokuwa nayo inaonekana. Na tafadhali, maana tumetangaza hapa, sio tena wazazi vinaanza vimessage, vinaanza visimu, bwana lainisha mwanangu huyo. Mimi sitafanya hilo jambo. Kitakacholainisha kwa mwanao ni talent yake. Hatuwezi kufanya mambo ya ovyo hapa. Watu wameweka fedha yao GSM kuhakikisha wana support ndoto ya mwanao, alafu sisi tukafanya mazinzongo. Ndio bwana. Wewe waandishi pia mpo hapa ambao mna wadogo zenu, ndugu zenu wanajua boli, sasa ndo mtaanza mimi namudu ALLY Kamwe, hunimudu kwenye hili, hunimudu. Niwatangazie hadharani, hunimudu. Kitakacho kumsaidia mtoto wako ni kipaji chake basi. Sawa ngano? Simu zisiite mzee. Hakikisha mtoto wako, kijana wako ana kipaji na ndicho kitakachomtetea siku ya scout. Mzungu yupo hapo, Paul Matthew. Unamuingiaje huyu? Mpaka umlainishe, wewe unamuingiaje huyu? Kiswahili pekee anachokijua ni mambo. Unaona? Basi. Unaweza kumlainisha huyu mpaka ampitishe mtoto wako. Angalie vijana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Niwaombe sana. Mgano umechambua sana. Vipaji vingi vipo, hela hamna wazazi, vipaji vingi vingi huku mtaani tunao vijana na wengine kwa sababu tunaangalia GSM pale wanakuja watu wa matajiri, watu wa matajiri ndio wacheze mpira. Maana nilikuwa nimewatunzia dukuduku muda mrefu. Tunaangalia pale Yanga Soccer School wanakuja watu wa matajiri, wao hawana vipaji, nyie maskini ndio mna vipaji. Kipaji cha mpira ni cha kila mtu. Rafael van der Vaart katokea familia ya kitajiri. Babake anashida anacheza mpira. Sio mfahamu. Unamfahamu? One of the best player katika taifa la Uholanzi. Katokea familia, babake anashangaa, wewe unapenda mpira kwa ajili gani? Hela ipo nyumbani, endesha magari hapa. Mimi na talent ya mpira. Anacheza mpira mpaka Real Madrid. Van der Vaart. Sisi pale Soccer School mzazi kajibarabara akamleta mwanae kamlipia. Ukiwatazama watu wakishua hawa. Watu wakishua ndio hawajui mpira. Zinakuja timu zenu pale ya Soccer School tunazichapa kila siku. Nani karibia na kujaga pale? Oh, twende tukawajaribu wale watoto wa Yanga pale wanaonekana hawezi boli. Tunawashona kila siku pale. Acheni hiyo dhana, wanachezwa na watu wote. Iwe tajiri, mzazi ataka mtoto wake acheze mpira atacheza. Sijipe unyonge, bado masikini, sijui mtoto wangu, hapana. Hii football imeshakuwa career, invest. Hapa GSM sasa kashalainisha jambo moja. Invest muda wako na mtoto wako kwa sisi. Hii phase ya pili ambayo tunakwenda nayo ya safari ya soka na GSM Foundation, tayari GSM Foundation amesikia kilio, hongera sana. Hawa watu wana huruma. Wamesikia kilio ambacho mko nacho bwana. Sasa na sisi vijana wetu waje wapite kwenye huo mfumo. Sasa kijana miaka 15, 17, ujue hiyo ni under 18 tayari. Si ndio eh? Tuna project ya kuchukua vijana wa under 18. Ndugu zangu, mambo ni mazuri huko mbele, bora ni wanogeshe kidogo msikie. Maana hapa haihusishi hela, msije mkasema tena tutanogesha, hamtoi hela, ni kipaji tu. Tunataka hawa vijana tutakaowapata hawa, cream tutakayoipata kwenye huu mradi ambao GSM ameweka fedha yake hapa, hii cream tutakayoipata hapa hii tuilee vizuri, isafiri nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, ikacheze matournament mbalimbali. Unajua shida kubwa ya development ya vijana hasa wa Kitanzania, tuna lack hiyo connection. Unaweza kuwa unajua mpira lakini connection kutoka area moja kwenda area ya pili ndio changamoto. Sasa sisi tuna invest pia kuchukua hao vijana tunawapeleka Europe.
Mnaona mbona engineer mara anaingia hapa, mara anaingia hapa, anaongea na hawa, connection zile tulikuwa tunajenga kwa ajili ya kumfikiria kijana wa Tanzania. Na wahakikishia huu mradi ambao GSM Foundation wameweka fedha yao utakuwa mradi wenye mafanikio makubwa na wa kihistoria hapa Tanzania. Tutachukua vijana wenye vipaji kweli kwa ajili ya kuhakikisha tunaisaidia kwanza klabu yetu ya Yanga, lakini pia kusaidia mpira wa Tanzania. Tutachukua best product, best ambao tutawalinda kwa wivu mkubwa vijana wa Yanga Soccer School kwenye mradi huu. Marufuku, haiwezi kumkuta kwenye ndondo. Shughuli ya kombe wapi wapi, sijui Kilimahewa, huwezi kumkuta. Tutawalinda kwa wivu mkubwa ili wafikie ndoto zao katika njia sahihi. Tutawasafirisha, tutakuwa kuna matournamenti mbalimbali huko Europe, wapi, tutawapeleka kote huko kwa wivu mkubwa. Tunataka wafanikiwe. Nguvu hiyo tunayo kwa sababu GSM Foundation kashakuja mbele. Ni sisi kuwekeza taaluma na watoto kuwekeza vipaji vyao na muda. Hili jambo linakwenda kutokea na kwenda kuproduce best talent kwenye nchi hii, kwenye mradi huu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, hii fursa isipite. Sasa hivi kama wanatazama live kupitia Azam Media, washa kama ni gari, bodaboda, bajaji, wai makao makuu, njoo kwenye usajili. Usije na 100, kwani usajili unalipiwa? Hata 100 usije nayo. We njoo na mtoto wako na vigezo nilivyokutajia bure. Kopi ya cheti cha kuzaliwa, tuhakikishe umri. Namba 2, barua ya mzazi ambayo inamridhia huyo mtoto aje ajiunge hapa. Namba 3 ni barua ya utambulisho ya serikali ya mtaa ambao wanatokea. Vitu vitatu tu. Ukija hapa unasajiliwa, unaingia kwenye faili letu. Tarehe 8 tunakutana pale Gymkhana. Na muda utaanza saa 2 asubuhi Gymkhana mpaka saa 8. Tutakagua talent zote. Kundi la kwanza litakuja litacheza, tutachukua, patakuwa na phase mpaka tunapata vijana ambao idadi rasmi GSM kuwatangazia hapa hao vijana wanaowachukua, tunakwenda kuikamilisha. Kila phase tutapitia. Najua mnaweza mna swali mnaliandaa hapa, hey, vijana wa mikoani itakuwaje? Tuna siku 4 tumesema, tuna 4 days ya registration, 4 days. Wewe uko mkoa gani kwenye hizi siku 4 hauwezi kufika makao makuu hapa? Yaani tuwe wa kweli ndugu zangu. GSM Foundation ameweka fedha yake pale kwa ajili ya kumsaidia kijana wako. Wewe uko Arusha, kuja tu kumleta kijana wako kwenye usajili unaona pia mbali. Karibu atakuwa wapi? Yaani karibu kwako wewe ni wapi? Kama fursa hii imetokea. Tafadhali na nyie mliokuwa mikoani, msichezee hii fursa. Msichezee hii fursa kabisa. Leteni watoto wenu, leteni hawa vijana wenye vipaji waje wajisajili. Na wewe mzazi ambaye una kijana anajua mpira, na wewe utakuwa unajua mpira tu. Kwa hiyo ni vyema kama hajui ukamchuja huko nyumbani, usijisumbue. Wewe jiridhishe, mtoto wangu kweli boli limo, akienda pale arudi ndio umlete hapa. Sio mtoto wako anapiga piga visufuria nyumbani, huyu anajua mpira. Usijaze watu hapa ambao baadaye ukaja kunini. Shirikisha pia ndugu zako, jamaa na marafiki, huyu mali imo kweli humu, ili usisumbuke. Ukatoka Mwanza ukampandisha basi mtoto mpaka hapa, alafu mali hamna mguuni. Shirikisha pia ndugu jamaa na marafiki, bwana, mnamuonaje huyu kijana? Mtu kama Priva ndo kwenye familia yenu anaamua atakuja kuletwa, sio mkataa tu. Hana shape ya uchezaji, hajakaa structure yake. Unamwambia bwana, pumzika, unataka kujisumbua Dar es Salaam. Lakini kama umejiridhisha vizuri, mtoto wako ana kipaji na pale mtaani wanamzungumza, shule anazungumzwa, mlete hapa, hata baki. Kwa sababu hii scouting haina janja janja. Kitakachomtetea mtoto wako ni kipaji. Bwana, mimi nikupe fursa sasa uje uwaelezee Watanzania, kwa sababu unajua nao kuna maneno naweza kuyatoa hapa mkiwa hamjazungumza GSM Foundation, watu wakawa kama wana nyie ndio wenye mradi, ndio wenye hela, ndio mmedhamini huu mradi. Mje muwatoe shaka wa Tanzania na muwaeleze vision ambayo mko nayo kwenye hili jambo, Ili ndoto ya hawa vijana waione kabisa kwamba mmeishika mkononi, mnataka kuhakikisha wanafika kwenye malengo yao. Kwa hiyo nikukaribisha hapa uje tuelezee kidogo. Na wewe njoo, Matilda si mradi nasimamia wewe mwenye hela ndo wa kwanza muhimu. Si ndio bosi?
Ndio.
Huyu mwenye hela.